Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Kwa muda mrefu. Lakini pia tuipongeze serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutupunguzia adha ya kutoka Sengerema kwenda mkoa mwingine wa Geita kwenda kupata haki zenu au kwenda kutafuta haki katika baraza la ardhi la Geita, la mkoa wa Geita. Kwa hiyo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia mama yetu Samia Suluhu Hassan waliturekebishia jambo hilo, kuliondoa katika tatizo. Wametuletea baraza la ardhi na wakatuletea mwenyekiti mkazi ambaye anayehusika na hizi halmashauri mbili, Sengerema na Buchosa. Mpigeni makofi Mheshimiwa Rais kwa jambo hilo. Mheshimiwa Waziri, Sengerema ni sehemu ya halmashauri 9 za mkoa wa Mwanza. Mheshimiwa Waziri Slaa, wananchi wa Sengerema wanayo matatizo mengi ya ardhi ambayo wanatafuta haki zao katika maeneo mbalimbali. Wanatafuta haki zao katika mabaraza ya ardhi ya kata, baraza la ardhi la wilaya, lakini bado wanakwenda katika vyombo vingine na haki wanaziona bado hawapati haki ipasavyo. Na wewe ni miongoni mwa watu wanaosikiliza kero na kutoa majawabu moja kwa moja pale kwa pale, na majibu yakikosekana unaelekeza nini cha kufanya na habari zinakufikia wewe na timu zako zinatembea Tanzania nzima kwa ajili ya kusikiliza kero. Muda sio wa kwangu na hiki kikao sio changu, ni chako. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, karibu uwasikilize wananchi wa Sengerema. Na ndugu zangu wananchi wa Sengerema mlioko hapa kwa ajili ya kuja kutoa kero zenu kwa Mheshimiwa Waziri, njooni na kero zilizo sahihi, msije na kero za kubumba. Hapa kuna vyombo vya ulinzi na kuna mifumo iko hapa. Kwa hiyo njooni na kero zilizo sahihi, mtasikilizwa, wenye majibu mtapata hapa hapa, wenye majawabu mtayapata hapa hapa. Asanteni kunisikiliza.
Nisaidie kama waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Natokea nimeteuliwa, nimeanza kazi kwanza ya kupita hapa Mwanza. Nilikuja mwezi wa 12, lakini niliishia mkoani. Nilikuja kwa ajili ya kuzungumza na watumishi na kueleza yale ambayo katika kipindi ambacho nimeaminiwa kusimamia wizara hii ningependa kuwaona wakiyafanya. Lakini baada ya hapo nilianza kupita kwenye kliniki za ardhi, na niseme tu tunatofautiana kwa wingi wa kero, lakini tunaheshimu kwamba migogoro ya ardhi kila mtu ana mgogoro wake yeye binafsi, na uwezo ukatatua mgogoro wa Mwanza ukawa umetatua mgogoro wa Sengerema, na uwezo ukaja Sengerema ukatatua mgogoro wa Tabasamu ikawa umetatua mgogoro wa DM. Kwa tunaamini na tunaheshimu dhamana ambayo Mheshimiwa Rais amenipa na nimemwahidi, na naomba niwaahidi watu wa Sengerema, hatutapumzika mpaka tuone migogoro ya ardhi inakwisha. Kwa tumeanza na kliniki pale Dodoma, tumefanya Dar es Salaam, nikaja Mwanza. Mwezi uliopita nilikuwa Mwanza kwa takriban wiki moja, lakini hata hiyo muda wote wa kukaa hapo hatukuweza kumaliza. Kwa niliondoka na nilielekeza nitaleta timu ya wataalamu toka wizarani ili iweze kufanya kazi ya yale maeneo tuliyoona yana kero kubwa, na niliwaahidi mwezi uliopita kwamba baada ya miezi takriban miwili, baada ya mwezi wa 5 kuisha, nikishamaliza kuwasilisha bajeti ya wizara pale bungeni, nitaomba tena muda, nitarudi Mwanza. Lakini baada ya Mwanza tulikwenda Arusha, baada ya Arusha ilikuwa Mbeya, alafu Tanga. Hatukwenda Mbeya kwa sababu vikao vya bunge vimeanza tokea tarehe 2. Na wiki hii ilikuwa niwe Tanga, lakini wiki hii itakuwa fupi sana kwa sababu ipo sikukuu ya Eid el-Fitri, na yenyewe nikaona sio busara katika wiki moja ya Tanga kukosa siku mbili. Kwa tumeahirisha ile wiki inayofuata baada ya Eid tutakuwa Mbeya, na wiki inayofuata tutakwenda Tanga. Lakini Tarehe 16 ya mwezi wa tatu, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu alikuja mkoani Mwanza. Ndiyo siku mimi nilikuwa nimemaliza kliniki hapo jiji la Mwanza. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu alikuja kumwakilisha Mheshimiwa Rais katika kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa makao makuu ya jengo la kanisa la African Inland Church of Tanzania AICT. Na pale kuna jambo lilojitokeza na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu alinielekeza nije kulifanyia kazi. Na kutokana na ratibu za bunge, ratiba zangu za kazi, nilipanga siku ya leo kuja kufanya kazi ile. Lakini nikiwa bungeni siku ya Ijumaa, wakati na muaga, nilikutana na baba yangu Mheshimiwa Tabasamu, nikamwambia Jumatatu tutakuwa Mwanza, na yeye siku nyingi sana ametaka nije hapa Sengerema. Kwanza niwaombe wananchi wa Sengerema mumpigie makofi mengi sana. Mimi ni mbunge wa jimbo la Ukonga. Nimekuwa mbunge kwa takriban mwaka wa 4 sasa. Kabla ya hapo nilikuwa diwani, nilikuwa mwenyekiti wa halmashauri. Kwa hiyo ninafahamu ukiwa na kiongozi mpambanaji. Ninyi mnaye mbunge mpambanaji. Ni mbunge jembe ambaye wakati wote, kwa wale wapenzi wa mpira, na nimshukuru sana alionipa microphone hii, maana mwanzo ilikuwa na kisponji hapa cha rangi ambayo nisingeweza kusema vizuri, lakini wakati ananikabidhi akatoa kisponji kingine mfukoni akanibandikia hapa, na kushukuru sana. Wale wapenzi wa mpira, Mheshimiwa Tabasamu kwa lugha rahisi ya mpira ni mbunge ambaye anakaba na anashambulia. Leo ni siku ya bunge, angepasha kuwa bungeni, lakini nadhani ukihesabu siku za vikao vya bunge ambazo anakuwa jimboni utagundua kwamba wakati wote anakuwa bungeni anashambulia na anarudi jimboni anakaba. Nampongeza sana. Na mimi mheshimiwa mbunge huyu amefanya kazi na baba yangu, kwa mimi kule bungeni ni baba yangu, namuita faza. Lakini kipindi kirefu amekuwa akinialika kuja hapa Sengerema, lakini lazima tukiri, muda na wenyewe sio rafiki. Na sikumwambia pale kwa mkuu wa wilaya, hii ni moja kati ya wilaya zangu za kwanza kabisa kufanya ziara kwa heshima ya Mheshimiwa Tabasamu. Kwa nilifika asubuhi pale Mwanza na nilikuwa nategemea nitafanya kazi kwa haraka, saa 5 nitakuwa hapa. Lakini mipango sio matumizi. Nilichelewa kumaliza, lakini na yenyewe nilipofika hapa, mbunge anatambua wajibu wake na anatambua uzito wa waziri wa ardhi. Aliamua kutumia ujio wangu hapa kunionyesha yale maeneo yote ambayo angependa, akiwa ananiambia pale bungeni niwe na picha nimeona kwa macho yangu. Amenionyesha maeneo ambayo anapanga hapa pafanyike uwekezaji mkubwa ndani ya wilaya na jimbo lake. Amenionyesha maeneo ambayo angetaka shirika la nyumba ambalo liko chini ya wizara yangu lijenge nyumba. Amenionyesha maeneo ambayo utakuja kujengwa mgodi mkubwa sana wa dhahabu kwenye wilaya hii. Amenipa mahitaji ya vifaa vya upimaji ndani ya wilaya yake. Amenielezea maeneo yote ambayo anaamini kabisa leo nikitoka hapa nikienda kuyafanyia kazi yatainufaisha wilaya nzima ya Sengerema. Na mimi nimemwahidi katika yote aliyonieleza, sijaliona gumu ambalo linamshinda Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais ni rais anawapenda sana Watanzania. Wote mnafahamu leo kuna kazi bungeni, bunge la bajeti linaendelea. Kwa mimi kuwa hapa leo, yeye Mheshimiwa Rais ana taarifa na yeye amenipa ruhusa leo nisihudhurie bunge, nije Sengerema kuzungumza na wananchi kwa niaba yake. Kwa haya yote aliyonieleza Mheshimiwa mbunge wenu, niwathibitishie yataenda kufanyiwa kazi, na mimi nawaahidi ndani ya kipindi cha mwezi mmoja, miezi miwili, karibia yote haya yatakamilika. Na kwa kuwa siku hizi dunia imekuwa kijiji na habari zinasambaa, yale yote nitakuwa nimeyatolea kauli hapa, mtakuwa mnapata taarifa pindi yatapokuwa yanatekelezwa. Lakini Mheshimiwa mbunge vile vile alivyoandaa mkutano huu, Alipenda tusikilize kero za wananchi, na wako wananchi wengi wamejiorozesha. Nimezipitia zile kero zilizoorodheshwa pale kwenye bango kitita, lakini moja kati ya msingi ule, pamoja na watumishi wa ardhi wa mkoani, kamishna msaidizi na wenzake kuwa wanafanya kliniki kila wakati. Hata sehemu niliyopita sasa hivi pale kunywa maji ya kunywa, nilimkuta mwananchi ambaye uwekezaji wake ulikuwa na kero, na kamishna msaidizi wa ardhi alifanya kliniki pale kwenye viwanja vya Furahisha Mwanza. Mwananchi yule alifika na kero yake ilitatuliwa. Leo nimefika pale, amekuja kutoa shukrani, nimfikishie Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini wilaya hii mpaka hapa ninapozungumza haina afisa maendeleo wa ardhi wa wilaya. Aliyekuwepo hapa amehamishwa, na hiyo na yenyewe ni tatizo. Na mimi naamini tukipata afisa maendeleo ya ardhi ya wilaya hii, zile kero nilizoorodheshewa pale zaidi ya 22, zaidi ya kero 15 mpaka 20 ziko ndani ya uwezo wake kutatua. Kwa naomba kutumia mkutano huu kumwelekeza katibu mkuu wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, baada ya wiki hii na sikukuu zaidi kuisha, tupate afisa maendeleo ya ardhi aje aripoti hapa wilaya Sengerema. Na kwa kuwa nikitoka hapa, kabla sijaondoka mkoa wa Mwanza, nitakuwa na mazungumzo na kamishna wangu msaidizi, lakini vile vile nitazungumza na katibu mkuu. Tutatafuta afisa ambaye tunaamini akija hapa atakuja kuwa suluhu ya kero za wananchi na sio yeye mwenyewe kuja kuwa tatizo na kero kwa wananchi. Na tukishampata, moja kati ya maelekezo ya kwanza nitakayompa, nimechukua nakala ya lile bango kitita, na kila mtu aliyojiandikisha pale ameandika na namba yake ya simu. Kazi ya kwanza atakazokuja kuanza hapa akija ni kuwasikiliza wananchi wote wale. Na mimi moja kati ya mambo ambayo nimewaeleza watumishi wa ardhi na wenyewe wameanza kuyaona, jambo la kwanza, mimi sio mpenzi wa majibu, mimi ni mpenzi wa majawabu. Kila jambo la mtu lazima lifike mwisho. Haiwezi kawa mtu akija leo anasikilizwa, anaondoka, anarudi na tatizo lile lile, anasikilizwa, anaondoka, na mwisho anakuwa njoo kesho, njoo kesho. Nadhani wengine mmeona kwenye vyombo vya habari, wako watu wenye matatizo ya miaka 40 yamekwisha. Wako watu wenye matatizo ya miaka 30 yamekwisha. Wako watu waliohangaika kwa miaka 20 yamekwisha. Wako waliohangaika miaka 10, chini ya 10, mambo yao yote yamekwisha. Mmeona hamjaona? Lakini wako watu ambao wao ni mafundi wa migogoro kule Dar es Salaam, ndo wameweka makao yao makuu, na wenyewe tumeanza kushughulika nao. Ilizuka tabia kwenye taifa letu, mwananchi anaamka tu asubuhi anakuja kwenye eneo kama hili la wazi, iwe ni stendi ama ni mali ya mtu, kwa kuwa tu huyo mmiliki hana uwezo wa kuliendeleza sasa, na yeye ana fedha na ana uwezo wa kupambana, anafanya kazi ya kwenda kujenga kwenye eneo la watu. Sengerema oye! Sengerema oye! Jamani, ni tairi tulikuwa limezidi upepo. Sengerema oye! Sengerema oye! Kwa hiyo anatoka anaenda kujenga kwenye kiwanja cha mwenzake. Yule mwenzake inawezekana hayupo hapa Sengerema, amehamishiwa kikazi sehemu nyingine, ama anaishi eneo la mbali, ama anaishi pale, lakini anaenda anajenga kwa nguvu, anaishi pale kwa nguvu, na matokeo yake yule mwananchi mwenye haki anakaa kuhangaika kwenye ofisi za serikali kutafuta haki yake kwa miaka nenda miaka rudi, na anakosa haki. Lakini wakati mwingine aidha yule mwananchi mwenyewe anakwenda kwenye vyombo vya sheria, ama yule aliyemvamia anatangulia kuwahi kwenye vyombo vya sheria, Anaenda kutengeneza makaratasi yake, anapambana, analeta ufundi wa kujenga hoja za kisheria, na wakati mwingine anamshinda yule mwenye haki kwa hoja, ama anamshinda kwa yule mwenye haki kushindwa kupambana ama kukosa taarifa kwa wakati. Na wenyewe chini ya maelekezo ya Dr. Samia Suluhu Hassan tumeanza kuhangaika nao na tutahakikisha kila haki ya Mtanzania inapatikana. Nawaeleza haya watu wa Sengerema ili mfahamu kwamba waziri ambaye Mheshimiwa Rais amemwamini ni waziri wa majawabu, na sababu yako majukumu yanaendelea Dodoma na yako majukumu lazima tuendelee. Kwa ziara hii inaweza ikawa fupi, lakini yote yale ambayo nitakayoyaelekeza naomba nikuahidi, nikitenga ile ratiba ya kuja Mwanza kufuatilia yale niliyotenga miezi miwili, nitakuja Sengerema kuweza kuhakikisha yale yote niliyokuwa nimeyatolea maelekezo yametekelezwa na kuhakikisha kero za wananchi hawa zimepungua na zimekwisha. Na siku nitayokuja hapa nikuthibitishie, mliona Mwanza pale tulifanya kazi kuanzia asubuhi mpaka saa 9 za usiku. Nikuhakikishie nikija hapa, huu ni mkutano wa kusalimia wananchi, huu ni mkutano wa hadhara. Nikija hapa nitakuja kwa sura ya kliniki. Tutaanza hapa asubuhi. Huwa ofisi za serikali zinafunguliwa saa 1:30. Lakini huwa mimi utaratibu wangu naanzaga saa 1 kamili. Na nikifika hapa tutawasikiliza watu wote mpaka mtu wa mwisho atakapomalizika. Akimalizika muda huu sawa sawa, akimalizika jioni sawa sawa, akimalizika usiku sawa sawa. Mkitaka tukapumzike turudi kesho yake, tutakubaliana sisi wenyewe. Mkitaka tukeshe hapa, hilo mimi halinipi tabu, kwa sababu kazi niliyowapa kufanya ni kuhakikisha wananchi ninyi ambao ni wapiga kura wa Dr. Samia Suluhu Hassan hampati tabu kwenye sekta hii ya ardhi. Kwa tutahakikisha tunawasikiliza wote na tutahakikisha kero zote ambazo zitakuwa zimemshinda yule afisa maendeleo ya ardhi wa wilaya ambaye tutakuwa tumemteua ndani ya wiki hii, na tutahakikisha kuanzia wiki ijayo na ripoti hapa, na zile ambazo zitakuwa zimemshinda kamishna msaidizi wa mkoa, nitakuja mimi mwenyewe kuhakikisha nazitatua na kuhakikisha wananchi wote wanapata haki zao. Naomba nirejee yale mambo nilomwahidi Mheshimiwa mbunge. La kwanza nimeshakwisha kulisema, tutahakikisha tunaleta hapa afisa maendeleo ya ardhi wa wilaya ili wilaya hii iwe na mkuu wa idara ambaye atafanya kazi ya kuwasimamia wataalamu, atafanya kazi ya kutengeneza team play ya wilaya, atafanya kazi ya kuwa na ofisi ya ardhi yenye sauti moja, ili ofisi ya mkuu wa wilaya iweze kutenda kazi yake na kupata usaidizi wa ofisi ya ardhi, ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri iweze kufanya kazi na kupata usaidizi kwenye ofisi ya ardhi, lakini vile vile Mheshimiwa mbunge na wananchi wa Sengerema waweze kupata usaidizi wa afisa maendeleo wa ardhi ya wilaya na timu yake ya wataalamu wanaomsaidia ofisini kwake. Lakini kwa swala la shirika la nyumba taifa, nitamwelekeza mkurugenzi mkuu wa shirika hili atenge muda na asiliane na Mheshimiwa mbunge aje afanye ziara kwenye yale maeneo ambayo Mheshimiwa mbunge na halmashauri wanaamini kama kutajengwa nyumba za kitega uchumi ambazo tayari halmashauri iko tayari kutoa sehemu ya pesa zao za CSR za mgodi utakaojengwa, basi aje aone ili miradi ile ikiwezekana ifanyike na Sengerema nayo iwe kama maeneo mengine. Lakini liko eneo la uwekezaji ambalo Mheshimiwa mbunge amekuwa akilifuatilia kwa nguvu sana pale bungeni. Kulikuwa na mahitaji ya fedha takriban shilingi bilioni 2, na mwelekeza katibu mkuu wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi aharakishe mchakato wa kuleta hizi fedha na fedha ziletwe kwa ajili ya mradi ule wa uwekezaji hapa kwenye wilaya ya Sengerema. Lakini namwelekeza kamishna msaidizi wa mkoa wa Mwanza ahakikishe kwenye eneo la Bomani hapa Sengerema, eneo lile linapimwa na serikali inapata hati, na katika upimaji huo waishirikishe kamati ya usalama ya wilaya ili iweze kuonyesha mipaka sahihi ya upimaji wa eneo lile, ili eneo lile liwe na hadhi ya kuwa bomani.
Hauwezi ukawa na eneo ambalo ndio makao makuu ya wilaya, ndio eneo ambalo viongozi wetu wa kitaifa wakija watafikia, alafu likawa ni eneo ambalo katika mpango wa uendelezaji wa mji linafanana na maeneo mengine ya squatter ama maeneo yaliyopimwa holela. Haitokuwa sawa kwa wilaya hii ya Sengerema. Ni nani anayejua ukuaji wa wilaya hii? Kuna siku wilaya inaweza kataa kuja kuwa mkoa, mtapeleka makao makuu eneo gani na makazi yatakuwa eneo gani? Kwa kamishna msaidizi, utenge muda uje wasiliane na mkuu wa wilaya pamoja na yale maelekezo yangu mengine ya kuja kuunganisha utendaji wa kazi ya ofisi ya ardhi ya wilaya hii na utendaji wa serikali. Uje uhakikishe unasimamia mchakato wa kuhakikisha eneo lile la Bomani linapimwa. Na kama wako watu kwa namna moja ama nyingine walipata umiliki wa ardhi kwenye maeneo yale, halmashauri itafute maeneo ya kwenda kuwapa viwanja mbadala. Eneo lile lipimwe na limilikishwe kwa serikali kwa matumizi ya boma la mkuu wa wilaya ama makao makuu ya wilaya hii ya Sengerema. Ndugu zangu, kama alivyosema Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ratiba ya leo sio rafiki, lakini niwathibitishie wako watu wachache nitapata fursa kuwasikiliza leo, wachache sana, lakini wahakikishie wale ambao hatakuwa hawajapongeze viongozi wa halmashauri, mwenyekiti wa halmashauri na waheshimiwa madiwani kwa kazi mnayoifanya, kwa sababu kama sio ninyi kukataa kwenye kamati ya fedha kulipa fidia ile, basi mchakato wote huo uhakiki usingeweza kufanyika. Kazi ya baraza la madiwani ni kusimamia maslahi ya wananchi hawa. Mnafanya kazi nzuri, nawapongeza sana. Niupongeze uongozi wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wa chama kwa kusimamia ilani ya uchaguzi na kusimamia kazi ya serikali inayofanyika hapa. Wananchi hawa walikipa imani Chama cha Mapinduzi, ndio kikaunda serikali. Wakati wote mwenyekiti, ni kuombe uendelee kutekeleza majukumu yako, na sisi tunafanya kazi serikalini kwa moyo mkunjufu kabisa, tuko tayari wakati wote mnapotutuma, sababu sisi tunaamini kwamba chama hiki ndio chama kilichopewa ridhaa na Watanzania, na sisi tumepewa kazi ya kuuza duka, mwenye duka mwenyewe ni Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa mbunge, mwisho sio kwa umuhimu wake, nikupongeze wewe mwenyewe kwa mapambano unayofanya kwa jimbo hili la Sengerema, na sisi wabunge wenzako tunajifunza kwako. Na mimi naamini siku nikiwa na ziara kwenye jimbo langu nikikuomba uje kunisipigia maneno utakuja. Naamini utakuja kuonyesha hata zile baadhi ya siku ambazo sipo jimboni Ukonga, basi katika hizo nyingine nazo niko Sengerema, na wewe utakuwa ni shahidi wa kwenda kuelezea tunapopiga kazi ya kusaidia kwenye serikali. Ndugu zangu, nilikuwa na nia ziara hii iwe fupi sababu tuna usafiri lazima tuwahi na tuna utawala nao. Kwa mimi nitaishia hapa, na baada ya kiongozi mkuu wa wilaya ama yote aliyoandaliwa kutufungia mkutano huu, nitapita pale kwenye jukwaa lokaa wananchi na nitasikiliza kwa kuchukua sample wananchi wawili watatu zile kero zao. Nimeona bi mkubwa pale alikuwa ameshika bango lake, haliwezi kwenda bure. Nimeona ustazi pale ana bahasha. Kwa uzoefu wa wizara hii, mtu mwenye kero ukimwangalia tu unamjua. Unamuona huyu amekuja hapa kukutana na waziri wa ardhi. Lakini wathibitishie wale wote ambao leo hatutopata fursa ya kuzungumza, tutazungumza kwa maana nitawatafuta mimi mwenyewe kwa simu, lakini nitazungumza kwa maana nitawatuma wataalamu wangu, lakini tutazungumza kwa sababu nitarudi tena hapa Sengerema. Na nikirudi kwa awamu nyingine, sitorudi kwa mkutano wa hadhara kama huu, nitarudi kwa mpango wa kliniki ambao tutakuwa tumekaa pamoja. Majukwaa haya yanakuwa yameunganishwa. Nilipokaa mimi ndio mtakuwa mmekaa ninyi, na nitafanya kazi ya kuwasikiliza. Niwashukuru tena kwa mkutano mzuri. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru sana, asanteni sana.
Pigeni makofi mengi, makofi.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.